Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kwanza hongereni kwa ushindi ambao mmeupata wa kutwaa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Asante sana. Ni ubingwa wetu sote wanachama, ni ubingwa wetu wana Yanga. Tumefurahi leo to celebrate, kuonesha trophy yetu, kuonesha ukubwa wa klabu yetu. Tumefurahi.
Umeingia Yanga mara ya kwanza kabisa kama CEO, lakini umeingia tu umehudumu kwa muda ambao umehudumu, hatimaye umefanikiwa kuchukua kikombe. Hebu tupe siri ya hili jambo ambalo umekuja kulitengeneza wewe pamoja na viongozi wenzio.
Hakuna siri, tufanye kazi, focus na kazi zetu, liache mambo mengi, focus on your job. Basi hakuna siri. Siri tu is just work hard, do your work, focus on what you need to do and focus on your club. I must be very, very thankful to the coach and the players, kwa sababu if it was not for them, leo tungefurahi because they did very well for the team. So it's not about me, it's not about anyone, it's all about the players.
Kwa namna ambavyo ulikuwa ukiwatazama wachezaji wa Yanga kambini, morali yao na kiu yao kutamani mafanikio, ulitegemea jambo hili kutokea kwa mapema zaidi
Viongozi from the onset wamejipanga properly to ensure that wachezaji ana focus kwa huu msimu toka mwanzoni, to ensure that they are focused.
kwa wachezaji?
So sio jambo la sasa hivi, ni jambo la muda mrefu. Tumejipanga very very early to make sure that tumechukua kombe la NBC msimu huu.
Mlichokutana nacho airport mlikitegemea mashabiki wamejitokeza na wakawasindikiza kwa mguu, wengine kwa usafiri mpaka Jangwani na wengine mpaka hapa.
I don't know what to say. Mimi kwangu the first time nimeona watu wengi like this, supporters wengi like wana Yanga. Kwa mimi hii imenipa furaha, imenipa nguvu ya kufanya kazi even more kwa watu nimewaona leo. This was something very special. Sioni even in South Africa you never see such kind of support. So I'm very very excited. Leo ni siku ya wananchi.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na Aziz Ki. Mbona kuna ukimya Yanga? Watu wanazungumza Aziz Ki, Aziz Ki.
Hakuna kimya, to respect watu na mikataba yao na klabu wamechezesha. Tusubiri ligi ya Ghana iishe, mkataba wake usha aje, tutamtangaza.
Kwa mkataba wake unaisha.
Tutamtangaza.
Ila tayari.
Tutamtangaza.
Vipi Morrison?
Morrison, nipe maybe siku 3 nitakujibu.
Ila tayari.
Nitakujibu.
Shukrani sana.
Asanteni.
Kwanza hongereni kwa ushindi ambao mmeupata wa kutwaa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Asante sana. Ni ubingwa wetu sote wanachama, ni ubingwa wetu wana Yanga. Tumefurahi leo to celebrate, kuonesha trophy yetu, kuonesha ukubwa wa klabu yetu. Tumefurahi.
Umeingia Yanga mara ya kwanza kabisa kama CEO, lakini umeingia tu umehudumu kwa muda ambao umehudumu, hatimaye umefanikiwa kuchukua kikombe. Hebu tupe siri ya hili jambo ambalo umekuja kulitengeneza wewe pamoja na viongozi wenzio.
Hakuna siri, tufanye kazi, focus na kazi zetu, liache mambo mengi, focus on your job. Basi hakuna siri. Siri tu is just work hard, do your work, focus on what you need to do and focus on your club. I must be very, very thankful to the coach and the players, kwa sababu if it was not for them, leo tungefurahi because they did very well for the team. So it's not about me, it's not about anyone, it's all about the players.
Kwa namna ambavyo ulikuwa ukiwatazama wachezaji wa Yanga kambini, morali yao na kiu yao kutamani mafanikio, ulitegemea jambo hili kutokea kwa mapema zaidi
Viongozi from the onset wamejipanga properly to ensure that wachezaji ana focus kwa huu msimu toka mwanzoni, to ensure that
kwa wachezaji?
Sasa
Vipi Morrison?
Morrison, nipe maybe siku 3 nitakujibu.
Ila tayari.
Nitakujibu.
Shukrani sana.
Asanteni.
Kwanza hongereni kwa ushindi ambao mmeupata wa kutwaa ligi kuu soka Tanzania bara.
Asante sana. Ni ubingwa wetu sote wanachama, ni ubingwa wetu wana Yanga. Tumefurahi leo tume celebrate kuonesha trophy yetu, kuonesha ukubwa wa klabu yetu. Tumefurahi.
Umeingia Yanga mara ya kwanza kabisa kama CEO, lakini umeingia tu umehudumu kwa muda ambao umehudumu, hatimaye umefanikiwa kuchukua kikombe. Hebu tupe siri ya hili jambo ambalo umekuja kulitengeneza wewe pamoja na viongozi wenzio.
Hakuna siri, tufanye kazi, focus na kazi zetu, liache mambo mengi, focus on your job. Basi hakuna siri. Siri tu is just work hard, do your work, focus on what you need to do and focus on your club. I must be very, very thankful to the coach and the players, kwa sababu if it was not for them, leo tungefurahi because they did very well for the team. So it's not about me, it's not about anyone, it's all about the players.
Kwa namna ambavyo ulikuwa ukiwatazama wachezaji wa Yanga kambini, morali yao na kiu yao kutamani mafanikio, ulitegemea jambo hili kutokea kwa mapema zaidi
Viongozi from the onset wamejipanga properly to ensure that wachezaji ana focus kwa huu msimu toka mwanzoni, to ensure that they are focused.
na wachezaji?
So sio jambo la sasa hivi, ni jambo la muda mrefu. Tumejipanga very very early to make sure that tumechukua kombe la NBC msimu huu.
Mlichokutana nacho airport, mlikitegemea mashabiki wamejitokeza na wakawasindikiza kwa mguu, wengine kwa usafiri mpaka Jangwani na wengine mpaka hapa.
I don't know what to say. Mimi kwangu the first time nimeona watu wengi like this, supporters wengi like wana Yanga. Kwa mimi hii imenipa furaha, imenipa nguvu ya kufanya kazi even more kwa watu nimewaona leo. This was something very special. Sioni even in South Africa you never see such kind of support. So I'm very very excited. Leo ni siku ya wananchi.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na Aziz Ki. Mbona kuna ukimya Yanga? Watu wanazungumza Aziz Ki, Aziz Ki.
Hakuna kimya, to respect watu na mikataba yao na klabu wamechezesha. Tusubiri ligi ya Ghana iishe, mkataba wake usha aje, tutamtangaza.
Kwa mkataba wake unaisha.
Tutamtangaza.
Ila tayari.
Tutamtangaza.
Vipi Morrison?
Morrison, nipe maybe siku 3 nitakujibu.
Ila tayari.
Nitakujibu.
Shukrani sana.
Asanteni.